Wa kongamano hili la nishati safi, waheshimiwa wageni walioko meza kuu, waheshimiwa wadau wote walioalikwa katika kongamano hili, waheshimiwa babalishe na mamalishe, waheshimiwa waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Teresia Otaru, ni meneja uhusiano kutoka Benki ya Azania makao makuu. Niko hapa kwa heshima kuu kabisa kuiwakilisha benki yangu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa wadau wote katika kujadili azimio hili la Kizimkazi ambalo ni azimio la nishati safi kwa kupikia katika kuhakikisha kwamba linafikia malengo ambayo yametarajiwa. Mwenyezi Mungu ametukutanisha hapa, basi yale yote ambayo yamepangwa yakapate kutimia. Benki ya Azania ni benki ambayo inamilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana ya PSSF, NSSF, NHIF na WSF. Kwa maana hiyo ni benki ya kizalendo kabisa. Benki ya Azania kwa kutambua juhudi za serikali yetu inayoongozwa na mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mikakati na mipango sahihi ya kuhakikisha kwamba ina mazingira safi ya Tanzania yanalindwa na kuhakikisha afya za watu wake zinakuwa salama, na kwa kuhimiza hili kongamano la leo au dira kamili ya nishati safi kwa maendeleo endelevu, basi Benki ya Azania imekuwa ikiungana na serikali na taasisi mbalimbali kuhakikisha inadhamini makongamano na kushiriki makongamano yote na shughuli zote zinazofanywa na serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Benki ya Azania kwa kuelewa hivyo ilianzisha huduma maalum au akaunti maalum ya mwanamke ambayo akaunti hii inamwezesha mamalishe, babalishe na mwanamke yeyote yule kuweza kupata mikopo au fursa rahisi, mkopo wa 1% kwa mwezi au 12% kwa mwaka, na tunasema kwamba ni riba pungufu au reducing balance. Akaunti hii unaifungua bure kabisa. Pia utapata na akaunti nyingine ya kibubu ambayo itakuwezesha uwe unafanya saving kidogo kidogo. Lakini pia unaweza utapata ATM card ambayo unaweza ukaitumia katika matawi ya benki zozote zile, katika ATM zozote zile. Lakini utapata mobile banking, utapata WhatsApp banking, utapata kwa wale ambao hawana simu za simu hizi nyingine, basi wale wanaotumia viswaswadu wanaweza kutumia kwa maana ya USSD, ukapata huduma pale ulipo. Tunasema benkika kidigitali. Pale ulipo unaweza ukapata huduma ukaendelea na shughuli zako nyingine zaidi za kukuza uchumi wako bila kutoka kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ni akaunti inayomwezesha mwanamke kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake ya kuikomboa familia yake kiuchumi. Kama mnavyosikia kwamba au kama wadau wote waliokaa hapa walikuwa wanazungumzia swala zima la nishati safi, pika kwa kutumia nishati safi. Hii sasa hivi ni kitu ambacho tunatakiwa tubadilike tulikotoka twende kwingine, lakini inahitajika hela, si ndio? Utapata mtungi, lakini baada ya huo mtungi au baada ya gesi uliopata kwa mara ya kwanza, ni lazima ile kitu kiwe endelevu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unao uchumi ambao umeimarika ili uweze kuendelea kupata hii huduma, lakini pia ili malengo ya taifa yaweze kufikiwa kwa maana ya maendeleo endelevu, kwa maana ya kwamba tunajali, kwa maana serikali inajali afya za wananchi wake, afya za watumiaji wa nishati hii, lakini pia inajali mazingira salama na kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vinafaidi dunia, inafaidi nchi ambayo imekuta ni nchi ya kijani, kwa hiyo iwe na maendeleo mazuri zaidi. Kwa hiyo Azania Benki kwa kuelewa hivyo inaunga juhudi za serikali kwa kutengeneza fursa ambazo zitawawezesha wananchi wajasiriamali kuanzia vikundi vya watu 5 mpaka vikundi vya watu 30, kuanzia mtu mmoja makampuni, kila mtu anao uwezo wa kupata kuanzia 200,000 mpaka milioni 500 kwa riba ya 1% tu. Kwa hiyo akina mama tusiseme kwamba serikali yetu imetuletea hii lakini tutafanyaje ili tuweze kuendelea. Hapana. Serikali inashirikiana Kwa nguvu zake pamoja na taasisi mbalimbali za kibenki kuhakikisha kwamba inawafikia wadau wote, inawafikia wananchi wote mpaka vijijini ili waweze kupata hizi fursa, lakini ikiwa wameweza kuwajenga kiuchumi, kuweza kumiliki uchumi kwa kila familia, kwa kila mtu mmoja mmoja, ili zoezi liweze kuwa endelevu na tuweze kufanya kitu kinaitwa culture transformation, au kutoka kwenye maisha tulioishi ya kuzoea kwenda kwenye maisha ya kisasa yanayobadilika kutokana na mahitaji ya dunia. Ni lazima tuhakikishe hata sisi fikra zetu zinabadilika, lakini yote hayo yanawezekana kwa kufuata taratibu zilizowekwa na kutafuta kutumia fursa zilizoko katika mabenki, fursa zilizopo katika serikali na fursa zilizoko katika wizara mbalimbali kama walivyoeleza hapa kwamba wapo wanaotoa mikopo, wapo wanaotoa hiyo mitungi. Kwa hiyo nasi kama Azania Benki tupo kwa ajili ya kuhakikisha akina babalishe, akina mamalishe, nyie ni watu wa muhimu sana. Bila nyie maisha hayawezi kuendelea. Mtu hawezi akafanya kazi wakati anasikia njaa. Wala nyie si watu wa chini, nyie ni watu wa juu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisheni mje muweze kupata hizi fursa benki. Mje katika matawi yetu mfungue account, aidha kwa vikundi, kwa mtu binafsi au kwa kampuni. Mtafaidika na hii mikopo na itawawezesha kuwa na uchumi imara ambao sasa mtaweza kutumia hii nishati kama inavyotakiwa. Badala ya kupata mtungi ukakaa nao siku mbili tatu ukaisha, ukaurudisha, ukarudi kule. Hapana, hatutakiwi kurudi nyuma, tunatakiwa kusonga mbele kuhakikisha sasa haya yanakuwa ndiyo maisha yetu, na ni lazima tubadilike, tuanze kutumia nishati safi na nishati salama ya kupikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante mwakilishi kutokea Azania Bank.
Asante. Hivi sasa naomba tumuite mwakilishi kutoka shirika la uwakala wa